Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuleta update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Niffer. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna binti anaitwa Niffer ambaye alitrend siku kadhaa zilizopita baada ya kufanya photoshoot na mtu mzima ALIKIBA, ambapo photoshoot hiyo bwana imeibua mambo mengi sana, maana pia kulikuwa kuna incident ambayo ilikuja ilitokea baadaye, nayo pia ikazua bonge moja la mjadala. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba ALIKIBA bwana alikuwa anafanya photoshoot ya jezi za Team Kiba. Na katika hiyo photoshoot ni kwamba ALIKIBA bwana aliamua kufanya photoshoot hiyo na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer, ambaye huyu ni mfanyabiashara ambaye ni maarufu tu, anafahamika vizuri sana hapa Bongo, na kulikuwa kuna mambo mengi sana yakawa yameendelea kutokana na ile issue ya ALIKIBA kuonekana akiwa amebeba bunduki kiunoni, ambapo ilikuwa ni bonge moja la story na ikafanya hii issue ikazungumziwa sana. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kilizungumziwa pia ni kutokana na ukaribu ambao ulionekana katika photoshoot hiyo kati ya Niffer na ALIKIBA mwenyewe, ambapo watu wengi sana walishaanza kuhisi kwamba kuna jambo linaendelea baina yao, kwamba kuna uwezekano kwamba Niffer bwana akawa ana date na ALIKIBA au kuna possibility ya hawa wawili kuwa na mahusiano ya kimapenzi hivi karibuni. So hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana. Story za mapenzi kati ya ALIKIBA na Niffer. Japokuwa Niffer mwenyewe alishawahi kuzungumzaga katika interview ambayo alifanya pale Wasafi ya Lavidavi, alifanya na Diva, na Diva akamuuliza kwamba je, Niffer anataka, je, Niffer ni kwamba ana date na ALIKIBA, ambapo alikataa hilo swala na akaulizwa je, ALIKIBA ni mtu ambaye unaweza ukadate naye? Aliulizwa tena swali kama hilo, alafu yeye mwenyewe Niffer akadai kwamba iwapo kama ALIKIBA asingekuwa star na angekuwa hajaoa basi moja kwa moja yeye angedate naye, lakini kutokana na kwamba ameoa na pia vile vile ni star, yeye anawezi akadate na ALIKIBA. So hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend kutokana na rumors ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba ALIKIBA ana mahusiano na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina hilo la Niffer. Sasa kitu ambacho kimekuja kujitokeza baada ya hayo yote kinaanza kuonyesha kabisa kwamba kuna possibility kwamba ALIKIBA na Niffer bwana wakawa kwenye mahusiano ya kimapenzi kutokana na kwamba kumekuwa na ukaribu pia kati ya Niffer pamoja na dada wa ALIKIBA. Umeona eh? Kama ingekuwa ni issue ya kazi tu moja kwa moja basi kusingekuwepo na ukaribu wa kifamilia kiasi hiki, kiasi kwamba sasa hivi ni kwamba ameonekana Zabibu Kiba amekuwa karibu sana na Niffer, na hata kwenye mitandao ya kijamii tumemwona Zabibu Kiba amekuwa akimsapoti Niffer sana. Katika posti za Niffer ni kwamba Zabibu Kiba ambaye ni dada wa ALIKIBA anakwenda kulike, na hicho ni kitu ambacho wabongo bwana wamekinotice, na imekuwa ni moja kati ya story ambayo watu wengi sana wameanza kuiexpose huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapo ameposti kwamba Zabibu Kiba amekuwa akisupport sana posti zote za Niffer kwa kulike hapo, ambapo hapo kaandika kwamba mawifi wamempitisha Niffer, yani dada wa Kiba amempitisha Niffer kama wifi yake kutokana na hiyo issue ya ukaribu uliopo kati ya ALIKIBA na huyo bidada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer ambaye ni mfanyabiashara. Na hata hizi jezi pia za Team Kiba bwana zinapatikana exclusively katika duka la huyo bidada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na watu pia wamekuja kuweka maoni yao baada ya hiyo issue kuonekana. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana alipo kaka ndo sisi tulipo, bwana hapa mambo ni raha tu. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana wabongo tuna mabango kwenye ubongo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana watapendeza sana wakiwa pamoja na wakaoana. Huyu anaitwa Zuhura Hassan Zuchu. Zuchu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana eti wamewasili. Kuna mtu hapa amekuja, comment ni nyingi sana, lakini watu wengi sana wanaonekana kama vile wamevutiwa iwapo kama hii kweli ikawa kapo kama jinsi ambavyo mambo yanavyoendelea huko mitandaoni. Lakini pia ukiachana hiyo issue ya ndugu wa ALIKIBA kuwa karibu na Niffer baada ya ile photoshoot na hizo rumors kusambaa huko mitandaoni, lakini pia vile vile tumenotice kwamba ALIKIBA alimfollow Niffer bwana. Tunajua kwamba ALIKIBA huwaga na tendency ya kuto kumfollow mtu yoyote, lakini siku ya juzi alimfollow Niffer peke yake. Kwa hiyo ALIKIBA ana follow milioni 9, lakini alikuwa amemfollow mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Niffer. Hiyo pia ikawa ni moja kati ya vichochezi au sababu ambazo watu pia wakaibuka nayo hiyo na kudai kwamba hapa bwana kuna possibility kubwa sana kwamba Niffer bwana akawa na mahusiano na ALIKIBA. Lakini ukiachana hilo, baada ya ALIKIBA kuona kwamba mambo yamekuwa ni moto bwana, ikabidi amunfollow. Baada ya watu kuanza kupiga sana kelele kwamba hey, hawa bwana ni wapenzi, imekuwaje ALIKIBA amemfollow mtu mmoja tu ambaye ni Niffer? Baada ya hizo rumors zote ambazo zimekuwa zikisambaa huko mitandaoni, Hawa watakuwa ni wapenzi. Basi ALIKIBA moja kwa moja ikabidi amunfollow Niffer haraka iwezekanavyo. So baada ya kumfollow na kumunfollow ni kwamba Diva naye pia akapost akasema kwamba bwana, mke wa mtu kachachamaa. ALIKIBA amemunfollow Niffer saa chache tu baada ya mke wake Amina kudai talaka, akisema kuwa amechoshwa na tabia za kuvunjiwa heshima hadharani ambazo anatendewa na mume wake huyo. Unaona bwana, akasema kwamba je, ilikuwa ni sawa kwa Ali kuwa kwenye mahusiano na Niffer ikiwa bado hajatoa talaka? Watu wameuliza hivyo. Mimi mwenyewe siku hizi sitaki kabisa mchezo wala mazoea na mume wangu, nimekuwa mkali kabisa, mume anauma bwana. Nasikia wife wetu Amina mtoto wa tatu on the way. Ameandika hivyo Diva. Haya, ukachana hilo ni kwamba issue nyingine tena ambayo ilikuja tena kutokea kati ya Niffer na ALIKIBA ni kwamba kwa kawaida ni kwamba ma celebrities hawa bwana uaga wanatukanwa sana huko mitandaoni. Hicho ni kitu cha kawaida sana, na ma celebrity wenyewe uaga wameisha vizoea hivyo vitu, wala uaga wanaga noma wala nongwa wala kujali. Lakini kitu ambacho tumekuja kukinotice bwana kwa Kiba na huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Niffer bwana, ni kwamba Niffer sasa hivi amekuwa akimpambania kweli kweli ALIKIBA. Iwapo tu mtu akija kumtukana ALIKIBA, basi Niffer anaenda kureplay hiyo comment haraka iwezekanavyo kumjibu huyo mtu ambaye anamshutumu ALIKIBA. Hii inaonekana watu wameitafsiri kwamba haya ni kutokana na mapenzi au mahaba ambayo yapo kati ya Niffer na yaliyopo kwa Niffer kwenda kwa ALIKIBA. Ambapo hapa bwana kuna mtu hapa anaitwa Rusila 76 amesema kwamba amekuja ameandika kwamba Kiba mwenyewe malaya. Umeona? Hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa alikuja kucomment hapa katika picha ya ALIKIBA na Niffer, akaandika kwamba Kiba mwenyewe malaya, ambapo Niffer bwana alimind hilo swala, akaja akamjibu huyu jamaa akasema kwamba alikukaza lini, jiheshimu na domo lako wewe. Ameandika hivyo Niffer. Niffer amekuja kumtetea ALIKIBA baada ya kuona ALIKIBA ameitwa malaya. Niffer amemind na kuja kumtukana au kumjibu huyo jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Lucille, ambapo huko mitandaoni watu wameona kabisa kwamba hii inaashiria ni upendo alionao huyu bidada Niffer kwa ALIKIBA ndio unapelekea mpaka kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakimkosea heshima ALIKIBA huko mitandaoni. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana kwamba kukawa na mahusiano au kuna chochote kinaendelea kati yao, kwa sababu vitu vimeanza kuwa personal. So ukiwa kama mdau, nadhani na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. Unahisi kwamba ALIKIBA bwana, unahisi kwamba ALIKIBA na Niffer ni wapenzi, au unahisi ni kiki, au unahisi kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yao zaidi ya kufanya kazi tu? So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.